Kama utazungumzia mziki wa Injili Afrika Mashariki bila kumtaja Rose Mhando, basi bado hujaanza. Huyu mama ana balaa kwenye steji na ana sauti ya kupasua roho na historia yake ni mbaya sana kuhusu maisha yake. Leo tunakuletea mambo 10 usiyojua na features nyingi kumhusu Rose Mhando. Haya, twende kazi. Rose Mhando alizaliwa mwaka 1976 huko Kilosa, mkoa wa Morogoro. Na kama hujui, Kilosa ndio sehemu pekee iliyomlea huyu mama aliyejaliwa sauti ya dhahabu. Lakini hata akiwa mdogo, maisha yake hayakuwa rahisi. Tatizo lilianza mapema sana. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawakulifahamu kuhusu Rose Mhando. Hakuwa Mkristo tangu mwanzo. Alipozaliwa kwenye familia yake ilikuwa ni ya Kiislamu kabla ya kupata miujiza mikubwa akiwa na umri wa miaka 9 tu. Ndipo akamgeukia Yesu Kristo baada ya kudai kuwa alipoonana na Jesus kwa uso wake moja kwa moja. Kabla hajaanza kuimba Injili, Rose Mhando alipitia kipindi kigumu sana ambapo alidai anateswa na mapepo kwa zaidi ya miaka 3. Lakini katika mateso hayo ndipo aliposema Yesu alimtokea na kumponya. Tukio hilo ndilo lilimfanya kuwa amgeukie Mungu ambaye anahisi yupo kwenye maisha yake salama. Baada ya kupona, Rose Mhando alianza safari yake ya kuimba, mwimbaji wa Praise Team kwenye kanisa la TAG Tanzania Assembly of God. Huko ndipo alipojifunza sauti, utoaji na kusimama mbele ya watu bila hofu. Ilipofika mwaka 2004, Rose Mhando aliachia albamu yake ya kwanza kabisa iliyoitwa Mteule Uwe Macho, ambayo ilimfanya ajulikane kila kona ya Tanzania. Wimbo wake kama Ni Bebe, Kitimtimu vikawa ni gumzo kila redio, kila duka na kila sehemu vikipigwa. Usifikirie kwamba Rose Mhando tu ni wa Bongo. Amewahi kushinda kama Best Female Gospel Artist Kenya, Groove Awards na hata akapewa nafasi kubwa kwenye matamasha makubwa Afrika Kusini, Kenya, Nigeria. Ana mashabiki wa Kongo na Zambia. Kati ya mwaka 2014 hadi 2017, Rose Mhando alipitia kipindi kigumu sana sana. Aliugua sana hadi watu wakasema Rose Mhando ameharibika, itafikia sehemu atakufa. Wengine walidai ni matumizi ya madawa ya kulevya, lakini wengine walimuhusisha na ushirikina, lakini mwenyewe alisema ni vita ambayo alikuwa akipigana kiroho. Alitoweka kidogo, lakini aliporudi akawa ni mtu mwenye nguvu mpya na mwenye tabasamu. Ilipofika mwaka 2018, Rose Mhando alisaini mkataba mkubwa na lebo ya Sony Music Nigeria, jambo ambalo haijawahi kufanywa na msanii wa Injili kutoka Tanzania. Hii ilionyesha ukubwa wake sio tu Tanzania bali Afrika nzima. Rose Mhando si tu mwimbaji bali ni mentor kwa wengine kama Christina Shusho, Bahati Bukuku na wengineo. Amekuwa mstari wa mbele katika kuinua mziki wa Injili na kuwashawishi wasanii wachanga wasiogope kusema ukweli kupitia mziki wao. Moja ya mambo ambayo watu wengi hawajui wala wakikaa wakiuliza mara kwa mara kuhusu ndoa ya Rose Mhando, ukweli ni kwamba ana watoto, lakini hajawahi kufunguka rasmi kuhusu ndoa yake. Hilo linawachanganya watu wengi sana, lakini yeye mwenyewe husema mimi ni mke wa Yesu. Kwa hiyo pale ukiambiwa Rose Mhando ni mtu wa kawaida, sema uongo mkubwa. Huyu ni mwanamke aliyepitia kuzimu na kurudi akiwa na sauti ya mbinguni. Mambo haya 10 ni chache tu, lakini yapo mambo mengi sana kumhusu Rose Mhando. Tuta drop comment hapo chini, baadaye tutakutengenezea video ambayo itakuwa inamuhusu full historia yake. Usisahau kusubscribe channel yetu mpya hii na kuhakikisha umebonyeza alama ya kengele ili usipitwe na makala nyingine. Mpaka siku nyingine.